Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum na habari za leo. Kwa majina mimi naitwa mwinjilisti na mwalimu Steven King'weng'weta Masota. Ninawakaribisha watu wote katika somo la leo. Somo la leo tutaangalia sehemu kubwa tatu na litakuwa limejengwa katika ile amri ya tano inayosema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Katika somo hili limegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza kuna mkazo wa heshima kwa baba na mama, na sehemu ya baba na mama inachukua pia sehemu ya walezi au watu wakubwa. Nitapaelezea hapo. Lakini sehemu ya pili ni pale ambapo anazungumzia heshima kwa viongozi wa kidini. Tutaangalia hadithi za rejea au point of reference kutoka katika Biblia, jinsi ambavyo watu wanaheshimu viongozi wa dini. Sehemu ya tatu ya somo hili itaelezea viongozi, kuheshimu viongozi wa kisiasa au wa kiserikali. Mtu yote mwenye heshima atakuwa na heshima kwa upande wa viongozi wa kiserikali pia. Kwa hiyo utaiona hii amri ni pana na ni nzuri kwa ajili ya kujifunza zaidi. Na kwa ufupi leo tutapita katika sehemu hizo zote tatu, lakini siku nyingine hili somo litakuwa na mwendelezo kama sehemu ya pili ya somo, aidha na ya tatu, itategemea na upana na jinsi ambavyo tutakavyokuwa tunaliendesha. Na kabla ya kuomba, ninaomba nitaje namba zangu za simu, na hapo chini tutakuomba pia kusubscribe, lakini kushare na kucomment na kuuliza maswali ambayo baada ya kupitia kwenye comments zenu tutaweza kujibu maswali yenu. Karibuni katika kipindi hiki kizuri na pia kinadhaminiwa na Segerea Adventist Media. Basi tuombe, na baada ya kuomba tutaendelea na somo. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa ajili ya leo, neema yako inatosha, tunataka kujifundisha. Na somo hili katika ulimwengu wataliangalia watu wengi. Tunaomba Roho wako mwema ambaye anawafundisha watu wako na awafundishe kupitia hili somo zuri ambalo katika kipindi hiki maadili yanapokuwa yamemomonyoka, Baba, katika jina la Yesu Kristo tunatoa masomo ili kusudi kuyajenga maadili. Tunatoa masomo ili kusudi watu wanaposikiliza wavutwe katika msalaba wa Calvary, wakuone tena wewe Yesu, na heshima na utii vikarudi. Somo hili pia litatazamwa na Waislamu na Wakristo na wapagani na watu wa madhehebu mbalimbali. Neema yako itoshe kuwafundisha, maana maadili yameshuka na sasa yarudi. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amina. Basi moja kwa moja naomba nisome hiyo aya elekezi ambayo nilisoma katika Biblia Kutoka 20 na mstari wa 12 ili kusudi tujenge msingi wetu. Katika Biblia kitabu cha Kutoka 20 na aya ya 12 inasomeka: waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mstari wa 12 peke yake umeeleza kuhusu heshima kwa wazazi. Na msingi huu tuliojenga kwenye Biblia tutauona namna ambavyo unasaidiwa na maandiko matakatifu mengine na namna ya kuheshimu. Sasa ninaomba nianze sehemu ya kwanza kwa kuwakumbusha watu. Ukweli ni kwamba katika kizazi hiki heshima kwa sasa imeshuka sana, maadili yameshuka sana. Na somo hili lipo kwa ajili ya kukukumbusha wewe unayeniangalia hapo kwenye TV, mtoto, kijana, mtu yeyote ambaye una watu wakubwa mbele yako. Sasa nisikilize katika sehemu hii ya kwanza. Hii sehemu ya kwanza pia naigawanisha katika sehemu kubwa mbili au tatu. Imetupasa kuwaheshimu wazazi wetu, yani baba na mama. Lakini imetupasa kuwaheshimu walezi wetu wanaotulea. Lakini imetupasa kuwaheshimu watu wakubwa wenye umri sawa na wazazi wetu, wenye umri sawa na baba zetu, au watu wenye umri mkubwa.
Kwa hiyo ndio msingi wa somo hili ulipo. Sehemu ya kwanza tutaona jinsi ambavyo hata mzazi akiwa amekosea, mathalan baba yako au mama yako akiwa amekosea, kwamba ipo tone au lugha ya kumwambia baba akakusikiliza, na huwezi kumgombeza baba yako. Tatoa mfano katika Biblia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 9, ninaomba nirejee Mwanzo sura ya 9 na mstari wa 21. Mwanzo sura ya 9 hapo nifike kwa haraka na mstari wa 21. Imeandikwa, akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Ham baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shem na Yafet. Wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zikielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. Nimesoma 21 mpaka 23. Nime make story kuwa short, kuwa fupi, lakini kwa wale ambao hawajaipitia naomba nitoe maelezo kidogo. Nuhu, katika imani ya Kiislamu wanasema Nabii Nuhu alikuwa na watoto watatu, Shem, Ham na Yafet. Huyu Nabii Nuhu alilewa. Alipolewa akawa uchi, akadondoka. Ham, mmoja wa watoto wake, alimuona baba yake baada ya kuwa amelewa na amedondoka na yuko uchi. Lakini ndio msingi uko kwenye kuheshimu wazazi. Baba alikosea, lakini mtoto huyu akabeza, akasema maneno ambayo sio mazuri. Na baada ya huyu mtoto kuchukua jukumu la kumstiri baba yake, anaenda kutangaza, japo kuwa aliyowaambia walikuwa ndugu zake, lakini haikuwa sahihi hata kidogo, kwa sababu Ham mwenyewe angeweza kuchukua nguo akaenda kumstiri baba yake. Kumstiri au kumsetiri, vyovyote unaweza kutumia kwenye Kiswahili, kuna maneno hayo mawili. Angeweza kabisa. Na leo tunapoleta matumizi maishani katika somo hili, kosa lolote ambalo utaliona kwa baba yako au mama yako, nenda wewe mwenyewe kamsetiri, usianze kulitangaza. Usitangaze kosa baba yako, usibeze. Kuna watu leo, kuna watoto leo wamesomeshwa na baba zao na mama yao, amekuwa amepata degree, amepata elimu fulani, master au masters na vitu fulani, basi anaanza kuona yeye msomi, anamwambia babake kama anamgombeza. Sio sawa hata kidogo. Na ndiyo maana ya somo hili leo. Hamu akakosea, akabeza, akatangaza kwa ndugu zake. Ndugu zake walikuwa na hekima, Shem na Yafet. Wao walipoambiwa baba yao amelewa na amedondoka yu uchi, wakachukua vazi, Biblia imetuonesha, wakalitanda, wakarudi kinyume nyume, wakaenda wakaufunika uchi wa baba yao, wakamsetiri. Biblia inaonesha katika aya zinazofuata, baba yao alipoelevuka, pombe zilipomwisha, alipoelevuka aliwabariki Yafet na akamlaani Kanaani ambaye alikuwa ni mtoto wa Hamu. Na kwa nini alilaaniwa Kanaani? Inaonekana Kanaani ndio alianza kuona, akamwambia baba yake. Sasa hapa kuna kitu cha kuzingatia sana katika matumizi ya maisha. Ukiona jambo, pointi ni ile ile, na iboldi na ikazia. Ukiona jambo la aibu kwa baba yako na mama yako, acha kulitangaza. Nenda kamwambie kwa upendo na tafuta namna ya kumstiri au ya kumsetiri. Ndivyo walivyofanya Shem na Yafet, na ndio walibarikiwa sana. Ham baada ya baba yake kutoka kwenye ulevi anapata laana, japo kwa Biblia inasema alilaaniwa Kanaani ambaye alikuwa ni mtoto wa Ham ambaye alikuwa ni mjukuu wa Nuhu. Sasa tunajifunza nini basi hapa? Msetiri baba yako, msetiri mama yako. Kosa lolote alilonalo baba yako au mama yako au mlezi wako, Jifunze kumsetiri, kaseme naye kwa toni ya upole. Naingia katika kipengele cha pili cha walezi. Anaweza kuwa sio baba yako au mama yako mzazi, lakini akawa mlezi wako. Akawa amekulea. Na watu wengine wanalelewa na familia fulani za kirafiki, wanaita family friend. Huyo naye anapaswa kuwa na heshima ambayo ungempa baba yako mzazi au mama yako. Hivyo hivyo, mtu mwingine kwa kukosa adabu anamwambia mtu mkubwa kabisa ambaye ni sana baba yake, ungechelewa kuzaa ningekuzaa. No, no, sio adabu hata kidogo. Kwa hiyo tujifunze kwa neema ya Mungu kuwa na heshima kwa walezi, kwa walezi na wazazi. Sehemu ya tatu ya kipengele hiki kwa wazazi ni watu wakubwa wanaolingana umri na kaka zetu na wajomba zetu na baba zetu na babu zetu. Mtu anayelingana umri na baba yako kimsingi ni baba yako. Kimsingi, nazungumzia kimsingi. Usiseme sio baba yangu kwa sababu hajanizaa. No, kimsingi ni baba yako kwa sababu analingana umri sana baba yako. Ndio maana anaweza kukuambia mwanangu hujambo, mwanangu nikutume dukani, mwanangu nikutume sehemu fulani, kwa sababu ana authority, ana mamlaka sawa na ya baba yako. Kwa hiyo wito wangu wa pekee kabla ya kumaliza katika sehemu hii ya pili na ya tatu ambayo tutaangalia heshima juu ya viongozi, ninawaomba mnaonisikiliza na kufuatilia, heshima kwa baba na mama ni ya msingi. Heshima kwa walezi ni ya msingi. Heshima kwa watu wanaotuzidi umri ni ya msingi sana, na ndivyo Biblia ilivyosisitiza. Na nikuombe mpenzi mtazamaji, mpendwa mfuatiliaji wa kipindi hiki, nikuombe hebu yachukue haya, anzia kuyafanyia kazi katika kizazi hiki ambacho maadili yanashuka sana. Hebu wewe kwa neema ya Mungu pandisha maadili haya. Muombe Mungu uwe na heshima. Heshimu watu na Mungu atakusaidia, utakuwa na heshima. Kabla ya kuingia sehemu ya pili ya heshima kwa viongozi, basi ninaomba turudi studio na tuwasikilize wadhamini wetu kidogo, halafu tutaendelea na sehemu ya pili ya heshima kwa viongozi. Mungu atubariki. Usikae mbali na channel yetu ya Segerea Adventist Media, na tutakurudia tena baada ya muda mfupi, tuwasikilize wadhamini kidogo, halafu tutaendelea na sehemu ya pili ya heshima kwa viongozi. Mungu akubariki, usikae mbali, tutaendelea kwa pamoja. Asante sana.